Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa Jumapili nyingine pia ambayo ametupatia akiwa mwaminifu sana, because we serve a faithful God. Nakumbuka ya kwamba wiki jana niliweza kushiriki ujumbe katikati ya juma ambao ulikuwa unasema mateso ya wenye haki ni mengi, Zaburi 34 na mstari wa 19. Lakini Mungu huwaokoa nayo yote. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu juma hili amekuwa mwaminifu. Nataka kutoa pole ya kwamba katikati ya juma sijaweza kuleta ujumbe. Siku ya Jumanne wiki hii tuliweza kukumbwa na mafuriko yaliyojaa hapa kwetu nyumbani, yakatuadhiri kwa njia moja ama nyingine, yakaharibu gari, lakini through it all God is still faithful. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mateso ya wenye haki hakika ni mengi, lakini nashukuru Mungu because of this one point, but God delivers them from them all, ya kwamba Mungu anawakomboa wenye haki kutoka kwa mateso hayo yote. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo hatuja kufa moyo, hatujakata tamaa. Najua ya kwamba shetani hafurahi kwa sababu yetu, lakini Mungu amefurahi kwa sababu yetu. Na kwa sababu Mungu amefurahi kwa sababu yetu, atatuhifadhi, atatulinda. Kuna neno ambalo Paulo alisema, akasema, namjua ninaye mwamini na ninasadiki ya kwamba anaweza. I know whom I believe in and am persuaded that he is able. Praise the name of the Lord. Jinsi ilivyo, our God is able. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ninataka kukukaribisha mtazamaji wangu katika Facebook, karibu sana. Katika YouTube, karibu sana. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuwa waaminifu na kutegea na kusikiza ujumbe wa Bwana. Nataka kuwaambia ni salama, it is well with our souls. Hata kama mambo yalikaa vile mmesikia, but it is well with our soul. We are right, tuko sawa. My family is okay, my soul is okay, and the ministry continues in Jesus' name. Nataka niweze kufungua maandiko katika kitabu cha Habakkuk, the prophet Habakkuk, chapter 3, Habakkuk 3, na nitasoma mstari wa 16 hadi 19. Maandiko yanasema hivi: nikasikia na tumbo langu likatetemeka, midomo yangu ikatikisika kwa sauti ile, ubovu ukaingia mifupani mwangu, nikatetemeka katika mahali pangu, ili nipate kuungoja ile siku ya dhiki. Kundi lao washambuliao wakweapo juu ya watu. Verse 17, maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Verse 19, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Praise the name of the Lord. Nataka niongee siku ya leo na ninataka kunena kuhusu imani inayosimama wakati mgumu. Faith that stands in difficult situations. Praise the name of Jesus. Wakati mambo ni mepesi na wakati hakuna ugumu, ni rahisi sana imani kusimama. Na unakubaliana nami, katika kizazi chetu watu wengi wanapenda kusikia mambo mazuri, mambo ya kuendelea, mambo ya kupanuka. Na wakati kama huo watu wengi wana imani. Wanapoambiwa biashara yako itapanuka, Wanapoambiwa promotion iko njiani, imani yao hakika itainuka. Lakini hata hivyo, kuna wakati imani yastahili kusimama even in the very difficult circumstances, hata wakati mgumu sana, kama wakati tunaopitia kama taifa, kama dunia. I confess it is a difficult time. Kuna watu wanaumia hawana chakula, kuna watu wanaumia na mafuriko kama hayo yamekumba sehemu zingine za Kenya. Kuna watu wanaumia hawana ujira. Ni wakati mgumu, lakini nakuambia hivi msikilizaji, mtazamaji, imani inaweza simama wakati mgumu katika jina la Yesu. Maandiko ambayo tumeyasoma ni nabii Habakuk. Nabii huyu aliinuliwa na Mungu kabla Waisraeli wale the Northern Kingdom, zile kabila mbili za Israeli, Benjamin na Juda, waliobakia baada ya kabila 10 kutekwa na kutawanywa siku za kina Sankareb na Shelminaza. Sasa Israeli hii iliyobakia ilikuwa sasa ni karibu watekwe nyara na Nebukadneza na Wababeli, na nchi yao ipigwe na mali zao ziharibiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nabii huyu ameanza na mateta. Ukianza Habakuki 1 utakuta nabii huyu akiuliza Mungu maswali na akiwa na mashaka mengi, kana kwamba Mungu anawasaidia. Ukisoma katika wakati wako utagundua aliuliza maswali mengi, na akawa anauliza Mungu, ni kwa nini wenye haki wanateswa na wasio haki? Akawa anateta, anasema ni kwa nini Mungu ninakuita na haunijibu? Na wakati aliomba na kutafuta Mungu, Mungu aliponena na Habakuki, badala ya kumpatia tumaini, Mungu alimwambia unateta sasa na mambo mengine mazito yako nyuma. Akaambiwa hivi, goja bado kidogo, taifa lako litapigwa, taifa lako litachukuliwa mateka na vitu vyenu vitaharibiwa. Haleluya! Ikawa sasa badala ya kupokea ripoti ya matumaini, badala ya kupokea neno la Mungu ambalo la kusema mambo yatakuwa sawa, akapokea neno la kusema mambo yanakuwa mazito. Ukisoma chapter 2 utapata Mungu akiongea akisema, nitawainulia yule ambaye atawateka nyara, yule atatumia farasi wake, yule ambaye ameangusha mataifa mengine, sasa anakuja juu yenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni ripoti isiyo na matumaini, ni ripoti iliyo na ugumu, ni mambo ambayo ni ya kutisha, ni mambo ambayo hayana tumaini hata kidogo. Kwa hivyo tunaona kitabu hiki kinatangulia, ama unabii huu unatangulia na mtu ambaye ana mashaka, mtu ambaye hana tumaini, mtu ambaye anayumbayumba. Lakini nashukuru Mungu tunamalizia na mtu ambaye ana imani iliyosimama, ana matumaini katika jina la Yesu. Ninakuombea hivi mtazamaji, msikilizaji, hata kama imani yako imetangulia na kuyumbayumba, Mungu awezaye kutusaidia na ashuke katika hali yako na akutie imani na usimame katika hali ngumu katika jina la Yesu. Nataka kusema hivi, tunapoangalia neno ambalo tumelisoma sasa katika kumalizia kitabu cha Habakuk, tunakutana na mtu ambaye anaogopa sana katika mstari wa 16, na anaogopa kwa sababu ya mambo ambayo Mungu alimnenea. Na nilipokuwa nasoma kitabu hiki, nikawa ninafundishwa na jambo na Mungu, tunawezaje ama imani yetu inawezaje kusimama wakati wa ugumu? How can we exercise our faith in difficult circumstances? Namba moja, tunaweza tukagojea Mungu. We can wait upon God even when things are so bad. Tunaweza kumgojea Mungu hata wakati mambo ni mabaya.
Hata wakati mambo yameharibika sana. Nilipokuwa natazama mstari wa 16, Habakuk anaogopa sana. Ukiangalia maneno anayosema, anasema tumbo yangu imetetemeka, mifupa yangu imeingia ubovu. Ametetemeka sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Anatetemeshwa na nini? Anatetemeshwa na yale Mungu amemwambia. Mungu alikuwa amemwambia, naleta taifa liwapore, naleta taifa liwateke nyara, naleta mfalme awapige na awashinde. Ripoti ilikuwa mbaya, ripoti ilikuwa ngumu, ikamtia uoga. Haleluya! Lakini mstari huo wa 16, ninashukuru Mungu ninapotazama na kuona jambo moja ambalo Habakuki anasema. Anasema hivi, hata hivyo nitagojea, I will patiently wait. Biblia zingine za Kiingereza zinasema I will rest. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninajiuliza neno hili lina maana gani? Mambo ni magumu, mambo yameahidiwa yatakuwa magumu. Mungu ametoa neno lake wakati huo akasema kuna ubaya unakuja, kuna hali ngumu zinakuja. How can we rest? It is just by faith katika jina la Yesu. Na neno hilo rest ambalo kwa Kihibrania ambacho kimeandika Biblia ya Agano la Kale linasema ama linaitwa Noak ama Noak. Noak linamaanisha to rest, kupumzika. Linamaanisha to settle down. Linamaanisha kupumzika, linamaanisha kutulia, linamaanisha to be quiet, kunyamaza. Na ni vizuri tusishikwe na wasiwasi, tusishikwe na kuyumbayumba, tusishikwe na kutikiswa. Mambo yaweza kuwa magumu, lakini naomba imani yako inaweza dhihirika na inaweza simama namna gani? Kwa sababu ya kutulia katika Bwana. Wait patiently upon God. Mgojee Bwana. Najua ni kugumu, hata kwangu mimi ninayekunenea it is hard, lakini nitamgojea Bwana katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitamgojea Bwana. I can wait on God even in the difficult circumstances, even when there is nothing promising, even when there is nothing good happening in our lives, we can wait on God. Tunaweza mgojea Mungu. Na ndio mtumishi Paulo alipoongea na Wafilipi katika Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7, si alisema hivi, do not be anxious over anything. Msiwe na wasiwasi kuhusu jambo lolote, lakini anasema kwa kuomba na kushukuru haja zenyu na zijulikane na Bwana. Na mstari wa 6 anaongea, wa 7 anasema, nayo amani ya Bwana ipitayo mafahamu za wanadamu ihifadhi mioyo yenu ndani ya Kristo Yesu. Wakati tunakuwa patiently waiting, wakati tunagojea Bwana, amani ipitayo ufahamu. Oh my God, there is a peace that surpasses human understanding. Praise the name of the Lord. Unajua wakati unaangalia dunia haikupatii amani. Hizo ni changamoto zimekujia, huo ni ugumu umeingia kwa maisha. How can you have peace? Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa imani ambayo imepita ufahamu wa wanadamu tunaweza pata amani katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la pili ambalo imani yetu inaweza simama wakati wa ugumu. Imani yetu inaweza simama wakati wa ugumu kwa sababu ya kufurahi katika Bwana. We can rejoice in the Lord even during hard times. Tunaweza furahi katika Bwana hata katika wakati mgumu. Haleluya. Unajua dunia hii tumefundishwa na tumelelewa kufurahi wakati mambo ni mazuri, kukasirika wakati mambo ni mazito. Lakini nakutia changamoto msikilizaji, mtazamaji wangu, we can rejoice even when things are tough. We can rejoice in the Lord even when things are not very promising. Ninapoangalia Habakuk, anatupatia three scenarios, anatupatia mambo matatu ambayo anayataja mstari wa 14, mstari wa 10 na 7 na 18. Anaongea anasema, Ijapokuwa the fig trees haitachanua, hiyo miti hiyo haitachanua. Na anasema ijapokuwa matunda hayatakuweko katika ile miti ya mizabibu, there will be no flowering. Unajua, anatoa picha ya mambo ambayo hayana tumaini. Kwa sababu gani? Unajua, tunapoona maua, maua yanamaanisha ya kwamba kuna matunda yatakayokuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Maua ni ishara ya future hope, ni ishara ya tumaini ya siku zijazo. Lakini tazama sasa, Habakuku anapeana scenario ya kwanza ama picha ya kwanza. Anasema ijapokuwa mitini haina maua, ijapokuwa hakuna matunda kwenye mizabibu. Haleluya! Ni kumaanisha hivi, ijapokuwa mahali niko sioni dalili, sioni ishara la tumaini la kesho. Praise the name of the Lord. We can be in such a situation ya kwamba where we are right now, we don't see any sign that things are going to get better. Hatuoni ishara ya kwamba mambo yatakuwa sawa. Hatuoni ishara ya kwamba mambo yatabadilika. Oh my God, help us to have faith in this time. Jana nilikuwa nasikiza rais akiongea, unasikia ya kwamba wameongeza siku zingine 21 za curfew, kumaanisha ya kwamba kama tulikuwa na tumaini biashara zinafungua, ishara sasa mitini haina maua, haichanui, mizabibu haina matunda. Pengine tumaini ambalo tulikuwa nalo limedimia, limekufa, ya kwamba we don't see a sign for the future. Lakini nakutia moyo, hata kama hakuna ishara ya kwamba kesho ni kuzuri, tunaweza shukuru Mungu, bado tunaweza furahia Bwana, maana we don't know the future, but we know who holds the future in Jesus name. Hatujui kesho, lakini tunajua ni nani ameshika kesho yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaweza kuwa mbaya, lakini tunajua anayeshika kesho yetu. Yaweza kuwa nzuri, tunamjua. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Scenario ya pili, Habakuk anaongea, anasema hata kama mashamba hayatazaa, even if the crop will not be there, kumaanisha hivi ya kwamba ile kazi ambayo imefanywa ni ishara ya kusema imekuwa bure, kwa sababu ikiwa tumefanya shamba kazi mashambani, ikiwa tumelima, ikiwa tumefanya hiyo kazi yote na hakuna mavuno, na unajua mavuno hayo ndiyo tunategemea, ndiyo tunakula, na anataka kumaanisha our present is bad, our present may be bad. Maana anamaanisha hata kama mashamba hayazalishi, even though there is no food, meaning hiyo ni scenario ya kusema wakati huu kazi yako imekuwa bure, hakuna kitu kinapatikana, mashamba ya biashara hayazalishi, mashamba ya ukulima hayazalishi, mashamba ya kuajiriwa hayazalishi. We have nothing at present. Praise the name of the Lord. Hatuna kitu wakati huu, hatuna kitu. Nimetangulia na kukuambia hatuna matumaini ya kesho, tukiangalia hakuna dalili. Ya pili ni hii, the second scenario ni hii ya kwamba wakati huu hakuna kitu kinaonekana, nguvu zetu zinapotea bure, bidii yetu haizalishi chochote. Lakini anasema hata kama iko namna hiyo, bado nitamtumainia Bwana, bado nitamfurahia Bwana katika jina la Yesu. Scenario ya tatu ama picha ya tatu, anasema hivi, hata kama zizi halitakuwa na ng'ombe, halitakuwa na mifugo, even when the shed, the pen, hakuna kondoo, hakuna ng'ombe. Unajua hiyo ni ishara ya kusema hata zile savings na reserves zetu hazina kitu. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu unajua ng'ombe na mifugo ni kama akiba yetu, tumeifuga, tumeiweka, wakati tutahitaji ama hitaji litakuja, tutachukua, tutauza, tutasaidika. Sasa Habakuku anasema Yawezekana hata hiyo shed, hiyo boma haina ng'ombe, iko empty. Hiyo account haina kitu, hiyo akiba hakuna. Haleluya! Lakini mtumishi huyu akiwa ndani ya Bwana ananifurahisha sana. Anasema hata ijapokuwa mambo yamekaa in those three states, hizo picha tatu, lakini mimi bado nitamfurahia Bwana wa wokovu wangu. I will still rejoice in the Lord my God of my salvation. Bado nitamfurahia Bwana. Haleluya. Pengine umepitia changamoto kama hizo, na kutia moyo rafiki yangu, msikilizaji, mtazamaji, bado mfurahie Bwana. Mfurahie Bwana just the way it is. Mfurahie Bwana. Yaani dunia inaweza kosa kukufurahisha, mfurahie Bwana. Biashara haina furaha ndani yake, mfurahie Bwana. Haleluya. Jamii pengine haikufurahishi, bado unaweza furahi. You can rejoice in the Lord even if all the other things of the world have failed. I want to tell you this, our God has not failed. Mungu wetu hajashindwa katika jina la Yesu. Hata kama zizi halina ng'ombe, hata kama mashamba hayatoi, Bwana Yesu asifiwe, hata kama mitini haichanui, lakini bado tunaweza tukamfurahia Bwana wa wokovu wetu katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Nilipokuwa nikifikiria neno ambalo limeandikwa katika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivi mstari wa 19, wa 16, Wathesalonike wa kwanza 5:16, anasema rejoice always, furahini siku zote. Hasemi furahini wakati mna raha, furahini wakati mambo ni mazuri, furahini wakati mmevuna, furahini wakati biashara ni nzuri. Anasema furahini kila wakati, rejoice always. Verse 17 ni anasema pray without ceasing, ombeni bila kukoma. Verse 18 anasema give thanks to God always, for it is the will of God in Christ Jesus. Mshukuruni Bwana kila wakati, maana ndiyo mapenzi ya Bwana ndani ya Kristo Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nasema nini? Imani inaweza simama namna gani wakati mgumu? Inaweza simama kwa kufurahi katika Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. We can be thankful to God. We can rejoice in our God. Hata kama nchi imekuwa ngumu, Bwana bado hajakuwa mgumu. Hata kama mambo maisha yamekuwa magumu, bado Jehova hajakuwa mgumu. Hata kama mambo yamekuwa na changamoto kubwa, we can rejoice in our God. Praise the name of the Lord. Jambo la tatu ambalo laweza simamisha imani yetu wakati mgumu ni kutoa nguvu zetu kutoka kwa Bwana. Finding our strength in God. Finding our strength in God. Na hiyo Habakuku anasema vizuri katika mstari wa 19, anapomaliza kitabu chake ama unabii wake, anasema Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Jehovah who is Lord. Oh, hallelujah. Jehova aliyeinuliwa juu ya vitu vyote. Jehova aliye mkubwa kuliko korona ni nguvu zangu. Jehova aliye mkubwa kuliko biashara ni nguvu zangu. Jehova aliye mkubwa kuliko magonjwa, kuliko serikali. He is my strength. Oh my God. We can draw our strength from God. Tunaweza pokea nguvu zetu kutoka kwa Bwana. Hata kama ni kugumu namna gani, yeye Mungu hajapungukiwa na nguvu. Yeye Mungu hajapungukiwa na uwezo. Yeye Mungu hajakwisha, hajafika mwisho. Kwa hivyo Habakuk alipotazama na akawa na uhakika, akajua ya kwamba Mungu amesema taifa hili lao linapigwa na adui, mali zao zitachukuliwa, maisha yao yatakuwa, wengine watakuwa mateka, lakini akasema Jehovah is my strength. Praise the name of the Lord. Nataka kukuuliza msikilizaji, mtazamaji wangu, where is your strength? Where do you draw your strength from? Unatoa nguvu zako wapi?
Unajua kuna wakati utatamani marafiki wakutie nguvu, they will disappoint you, watakuacha. Kuna siku utatamani pesa ziwe nguvu zako, it will fail miserably. Kuna wakati utafikiria nguvu zako za mwili zitakutia nguvu, you will be failing, kwa sababu utakuwa pengine ni mgonjwa, hauna nguvu za mwili. Lakini amebarikiwa ambaye anatoa nguvu zake kwa Jehova Mungu. Kwa hivyo Habakuk anasema Jehova Mungu, yeye Bwana ndiye nguvu zangu. Na anasema hivi, yeye hutia miguu yangu nguvu. Praise the name of Jesus. Yeye hutia miguu yangu nguvu kama kulungu. Yeah, anani strengthen, ananitia nguvu tena. Naomba wakati kama huu ni wakati wa kutafuta nguvu tena. Ni wakati wa kuambia Mungu hatutakufia hapa. We are still moving on. Nilikuwa najiuliza kwa nini Habakuk anasema Jehova ananitia miguu yangu nguvu. Si miguu ni ishara ya kusema nitatembea. Jina la Bwana lipewe sifa. Si miguu ni ishara ya kusema tunaenda mbali, tunaenda mbali. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu akutie miguu yako nguvu katika jina la Yesu. There is still life after corona. There is still life after the floods. There is still life after the hardship you are going through. Bado kuna maisha, bado kuna maono yatatimia baada ya hii, bado tunaenda. Mungu akutie nguvu katika miguu yako katika jina la Yesu. Na anamalizia na kusema, na bahatimaye Mungu ataniweka katika mahali pangu palipoinuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu atubariki sana tunapo furahia imani yetu inaposimama, tunapopata ushindi. Nimekuambia njia tatu. Njia ya kwanza, wait upon the Lord, mgojee Bwana. Njia ya pili nimekuambia vizuri, furahi katika Bwana. Njia ya tatu nimekuambia pata nguvu zako kutoka Bwana na utashinda. Your faith will stand in this difficult situation. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante Mungu wetu kwa kutupa siku hii, kwa kutupa neema. Asante Jehova kwa kututia nguvu katika neno lako. Baba, naombea wasikilizaji, watazamaji ambao wametutazama katika YouTube, katika Facebook Live. Bwana Mungu, wote wanaosikiza, I pray that your faith is going to arise. Na Baba Mungu utasaidia watu wako, watasimama. Naomba Jehova neema yako na iwe juu ya kanisa lako. Hatutapungukiwa hata kama ni kugumu. Bwana ujuae kutia nguvu, Bwana uinuae imani, unaenda kuinua imani yetu sasa. Mahali tuliinamishwa na adui, sasa tutasimama tena, imani itasimama tena na tutashinda katika jina la Yesu. Tutie nguvu tena Bwana, tupatie furaha ndani yako Bwana, tupatie neema ya kukugojea katika ugumu huu, na tuna uhakika ya kwamba utakuja kututazama na kutuangalia. Baba, tuendelea kuomba kwa sababu ya korona. Baba, ponya taifa letu, ponya dunia yetu, samehe, hurumia Baba, tenda, maana wewe ni mwaminifu. Asanti Jehova, tunaomba kwa sababu ya kanisa lako, lipatie neema wakati huu, saidia roho zote za watu wako wasimame, wainuke, imani isimame, waupatie ushindi. Baba, ni asante kwa kiongozi wa taifa na wote wanaotutawala. Umetuagiza kuwaombea, twawabarikisha. Viongozi wote wa makanisa twawabarikisha. Twaomba neema na rehema zako wakati kama huu. Tunaomba kwa sababu ya mafuriko yanayoendelea katika taifa na dunia. Baba, hifadhi watu wako, leta msaada katika jina la Yesu. Tuomba kwa sababu ya mahitaji ya vyakula. Kuna watu wanaumia, hawana chakula, hawana msaada. Baba, wakumbuke wagonjwa, wakumbuke, waponye, maana wewe ni Mungu. Asante kwa kutupatia nafasi hii, na ni katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini, amen.